Wananchi wamekuwa wakizungumza, lakini pia wanatabora wamekuwa na ukimya. Ukimya huu pengine hauwaogopeshi ninyi kama wapenzi wa timu ya wananchi Yanga Afrika?
Kwanza ndugu mtangazaji, mimi kama Baraka Yanga, sawa, ni mtu ambaye kwanza na huwa napenda kuzungumza mpira na pia wanaonifuatilia wanajua mimi ni mtani mkubwa wa Simba. Yaani mimi napenda utani sana, si umeelewa? Kwa hiyo napenda kuongelea hii mechi kwenye engo tofauti. Hii mechi ni moja ya mechi kubwa sana katika ligi yetu NBC ndani ya mzunguko wa pili. Ni mechi ambayo Tabora anahitaji matokeo kwa sababu yupo ardhi ya nyumbani na tayari ameshatamba sana mbele ya Young Africans. Lakini pia ni mechi ambayo Young Africans anahitaji kulipa kisasi, anahitaji kudhihirisha ukubwa wake mbele ya Tabora kwa sababu Tabora aliotea kupata matokeo kwa Young Africans, sawa, ambayo ilikuwa haijakamilika, sawa. Sasa leo anaenda kukutana na Young Africans ambayo ipo timamu, kasoro wachezaji kadhaa tu, lakini ambao na uhakika hawezi kubadili maana halisi ya Young Africans kwa mechi ya leo. Kwa Tabora ninachomsii mechi ya leo, kama angeweza, ushauri wangu, sawa, angeweza kukimbia. Kukimbia ingekuwa solution, asingeleta timu kama walizofanya ndugu zangu watani wangu Simba Sports Club. Lakini kitendo cha kuleta timu uwanjani na kukutana na Young Africans ambayo ina hasira, Tabora anaenda kushenyetwa.
Ameyakanyaga.
Tabora anaenda kudhalilika ndani ya uwanja wake. Tabora anaenda kusambaratika. Mishahara ambayo hawajalipwa, waliahidiwa kulipwa baada ya mechi hii, hiyo mishahara watasahau. Kwa hiyo nikisema Tabora inaenda kusambaratika, tunaomba muelewe. Mimi Baraka Yanga nawaambia, tumekuja Young Africans kwa target moja ya ushindi tu. Tumekuja hapa tukiwa na kampeni kabambe, tukiwa na vision moja, tukiwa na wanasema mission ya ushindi. Hatujaja kuuza sura, hatujaja kununua asali, hatujaja kucheka cheka. Tumekuja kuchukua alama tatu na magoli ya kutosha kurudi Dar es Salaam. Young Africans mechi ya leo tunaenda kuingia tukiwa wakatili sana. Hatutamuonea Tabora, hatutamuonea huruma Tabora. Ninachowasihi bodi ya ligi, TFF na mamlaka zetu za soka pamoja na jeshi la ulinzi la usalama, naomba mechi hii ikachezeshwe kwa haki. Mechi hii ikachezeshwe kwa haki. Asiende kudhulumiwa mtu, asiende kuonelewa mtu. Young Africans tunajua tuna vita kubwa sana sasa hivi na mamlaka za soka nchini. Tunaomba mechi hii, tunawaomba, tunawasihi, mambo yenu wekeni pembeni. Tunaomba mkaiache mechi ichezwe dakika 90. Mwenye uwezo akajulikane uwanjani, mkubwa akajulikane, sawa, quality ikaamue, sawa.
Quality kaamue.
Young Africans akapate matokeo yake. Hakuna kitu kingine. Mkileta vitu vya tofauti tutaona na hatutokikalia kimya. Tunawaambia tukiwa na hasira, kwa sababu mechi hii tunaitaka kweli kweli. Yoyote unayemuona mwana Yanga kasafiri na Yanga kuja hapa, maana yake anaitaka mechi hii ya Tabora, anataka matokeo ya alama tatu. Kwa hiyo tunawasihi wana Tabora, punguzeni miemko, punguzeni mishawasha. Yanga anakuja kuwashenyeta, hivyo mtulie, dawa iingie. Baada ya gemu, wanaume turudi majumbani, turudishe ushindi wetu tukiwa na viongozi wetu, tukiwa na timu yetu bora, tukiwa na washabiki walio bora ambao wamejitoa kuja Tabora. Tunaomba turudi salama. Mkuu wa mkoa alionyesha kuhatarisha amani ya wana Young Africans kwa kuonesha dhahiri kwamba anawapiga vita, lakini naomba mkuu wa mkoa, tunaomba ukaimarishe jeshi lako la ulinzi na usalama. Tunaomba ukawaambie wana Tabora kwamba Yanga hawajaja hapa kuleta shida, hawajaja kuleta fujo. Tumekuja kusambaratisha Tabora.
Basi mimi nikushukuru sana Baraka.
Asante sana.